Of course sisi tunateseka sana. Ukiangalia kwa mchezo kama huu wa Ihefu ambao unategemea uje kupata matokeo ya kufuta yale maumivu uliotoka nayo Singida, watu wanasafiri unaenda Singida umerudi huku unasema leo nikikutana na Ihefu tunampiga hata 4, ndio unaenda kupata matokeo ya kuganganiza, ya kupambania. Timu inacheza like, yani haina hata fitness yoyote, kitu ambacho sisi kinakuja kutuumiza.
Tabu hasa unaona nini?
Tabu hasa ni kwamba tunakosa yule kocha ambaye anatuletea fitness ya wachezaji wetu. Ukiangalia kama Okla anacheza mpira like yani amefungwa kamba. Alafu ukija kuangalia viungo wa katikati hamna, wote kama wameishiwa nguvu. Kitu ambacho sio kweli. Maana yake mlifanya usajili wa nini sasa?
Ulitegemea leo saluti zingepigwa.
Sio saluti tu. Nitegemea tufanye kitu kama hiki, nitegemea saluti, nitegemea watu wasikilize maneno kwamba tumefuta yale machozi yetu kutoka Singida, nitegemea magoli mengi. Mimi kwa Ihefu nimeanza ligi sawa, inacheza na timu nyingi, inafungwa na Tanzania Prison, timu ndogo ndogo zinaifunga. Leo hii Simba anapata goli moja kwa Ihefu.
Licha ya point 3 lakini bado unatoka uwanjani na maumivu.
Pointi 3 kwa Ihefu mimi haziwezi kunifurahisha.
Ulitaka?
Nilipata pointi 3, magoli 4, magoli 3 yanaleta morali kwa Simba kutokana na timu ambayo tunacheza nayo. Mimi nikipata pointi 3 ya goli moja kutoka kwa maybe kama ni Tanzania I mean kama Azam, kama Yanga, nasema sawa, lakini sio kwa timu ambayo ni Ihefu ambayo inashika mkia, ina wachezaji ambao hawana ukubwa hata wakapama hawana. Umeona? Alafu nakuja kupata pointi moja kwa Ihefu.
Kwa hiyo kwa safari hii inawezekana ubingwa ukawa mgumu.
Ubingwa of course, hatuwezi kukata tamaa kwamba bado ni mapema, lakini ile morali ya ubingwa haiji. Hata tukipata ubingwa sio kwa ile link ambayo sisi tulikuwa tunasema I say ubingwa hapa naupata na nimeupata kwa ubora zaidi. Unaona kwamba ubingwa unakuja lakini hamna kazi ya ubingwa.
Unakuja unakataa.
Sio unakuja unakataa, yani kama umeshakataa mtani ananizidi pointi ngapi? Tuachane na mtani kwamba ananizidi pointi ngapi. Azam sasa hivi naye yupo pale kileleni. Umeona ananizidi pointi ngapi? Ingawa ananizidi mchezo mmoja. Sio swali. Lakini hapa muda wote nategemea na Mungu ambaye nakutana naye, unategemea vipi? Mchezo ndio huu hapa. Kocha fitness ndio huyo hapa ambaye ni mwendesha magari. Tunaenda wapi bro?